Sandra Official rasmi anakuja na dude jipya. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba kuna dude jipya linakuja tofauti na lile la mwanzo. Love Me Again imemalizika episode ya 150. Wale ambao tulienjoy kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 150, finally sasa tunaletewa dude jingine, na Sandra Official amesema kwamba kuna movie kali. Elewa neno kali, yeah, sio movie, so movie kali ambayo itateka nyoyo za watu wengi zaidi. Swali la kujiuliza ni kwamba ni movie gani kali, na yeye Sandra Official ameweza kuzungumza nini? Mimi nimekuletea update na taarifa kila kitu ambacho kinaendelea kutokana na kile ambacho Sandra Official ameweza kukizungumza na kusema kwamba ni movie kali inakuja. Ameeleza baadhi ya character watakaokuwepo, waigizaji watakaokuwepo na movie kwa ufupi itahusu nini. Mimi niko hapa kujiuza. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi hujachelewa kabisa, na kuomba sana kutumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Tunajua tulianza na Love Me Again, miongoni mwa series ambayo imetembea zaidi kwa Sandra Official kuachana na series zingine zote zile. Hii ni miongoni mwa series ambazo zimekimbiza kweli kweli. Kwa nini nakwambia zimekimbiza? Ni miongoni mwa series ambazo zimefanya vizuri by the way kwenye game, na pia imempa umaarufu mkubwa zaidi Sandra, na ndio maana kila siku episode zilizaliwa hadi kufika episode ya 150. Tukumbuke kwamba imeanza muda mrefu, lakini by the way this time around ikamalizika na finally kile ambacho watu wengi zaidi walikuwa wanakiomba kwenye hii series kwamba Suzy aweze kukamatwa apelekwe gerezani na haki ya Sandra iweze kupatikana. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa kifupi, hakuna aliyechukia hii movie kumalizika. Unajua kuna ile movie ambayo ilimalizika lakini unaona kabisa sija enjoy. Kwa mfano, movie ya Dunia season 1 ilimalizika watu wakiwa hawajafurahishwa na kile ambacho kimetokea, na pia Baba Asma mwenyewe alikuja kueleza kwamba kipi ambacho kimepelekea hadi ile movie kuweza kukatishwa, kwa sababu wahusika walikuwa wanauliwa uliwa ili mradi tuweze kupata final, na ndio maana Baba Asma aliweka season 2, kwa maana alijua kabisa season 1 hii lazima italeta mbwembwe katikati na pia itaweza kukatishwa katikati. That's why aliamua kuiweka ikaitenganisha na kuwa na season 2. Sasa Love Me Again imemalizika vizuri na that's why watu wameweza kuenjoy kuanzia series inaanza, the way moment ilivyokuwepo, japo hapo katikati walipoteza audience wengi japo lakini haikuwa mbaya, waliendelea kukaza kwa sababu ni the way alikuwa anatafuta engagement na pia kutafuta subscriber wa kutosha zaidi. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Sandra Official ameweza kuweka comment moja na post moja yenye caption nzito akiwauliza mashabiki zake kuhusiana na kile ambacho kitatokea. Lakini sasa mambo yamekuwa ni mengi zaidi kwa wale ambao wanaulizwa kuhusiana na hiki. Mashabiki wanaulizwa bana, jamani mashabiki tufanyeje kuhusiana na hili jambo? Jamani mashabiki semeni nyinyi tunawasikiliza, jamani mashabiki. Lakini mashabiki wamekuwa hawaendi directly kufunguka kwa kile ambacho wanakihitaji, wamebaki wakizunguka zunguka. So sasa Sandra, ngoja mimi nikuwekee hapa alafu utaniandikia kupitia comment section hapo namna ambavyo Sandra ameweza kuuliza mashabiki zake. Kwanza kabisa alianza kuwashukuru mara baada ya kuweza kumaliza Love Me Again kwenye episode ya 150, na akaja akasema kwamba kabisa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni kufocus na series inayokuja, lakini akauliza kwamba jamani, kipi ambacho mnaona kabisa tuongeze na kipi ambacho mnaona kabisa hiki tunabidi tupunguze kwa sababu tumeshafanya vizuri zaidi kwa kila kitu ambacho tumeweza kukifanya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, aliweza kuposti na kuuliza kwamba je, mko tayari tuweze kuimaliza hii series kwa hii style hiyo? Kabla ya kuimaliza Love Me Again, watu wakasema tunataka hivi na hivi na hivi, na kweli ikafanikiwa na comment za watu zikasikilizwa. Sasa this time around tena amerudi anawauliza ni series gani ambayo wanahitaji. Zipo series ambazo zipo zinapostiwa kwenye Tano Brand kama sijakosea, lakini yeye Sandra anakuambia kwamba episode ambayo inafuata ni ya moto zaidi kuliko Love Me Again. Hakutaka kuiweka wazi, lakini alisema vipi kwa mashabiki zangu, nyie mnataka series iwe na muundo upi? So unajua kuna mtu yule anakuelezea movie kuanzia mwanzo hadi mwisho kwenye caption fupi tu, alafu wewe movie humo ndani ndio unaitafutia vitu alambo. Umeona? Yaani kuna ile hook ya mwanzo na ile hook ya mwisho. Lakini yeye alivyoweza kuandika kwamba ameandika hivi na kusomea: nashukuru sana mashabiki zangu kwa kuweza kutufuatilia na kutupa support kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hatuna budi kusema asanteni kwa kila jambo, na hatuna budi kusema kwamba nyie ndio mlikuwa miongoni mwa sababu ya sisi kuweza kufika hapa tulipofika. Niwaambie tu Vitu vizuri vinakuja zaidi ya hivi ambavyo vipo kwa sasa hivi, na kama mnatarajia kuweza kupata vitu vizuri zaidi, basi cha kufanya ni kubonyeza neno subscribe kwenye chaneli yetu ya Sandra Official, ili pale tutakapo upload video mpya basi uweze kufahamu. Lakini uzinduzi wa series yetu mpya utakuwa wa kipekee zaidi kuliko hii iliyomalizika. So cha kufanya ni kukaa karibu na chaneli yetu ya Sandra Official kwa sababu kuna update na taarifa nyingi zaidi ambazo zitatokea. Msichelewe na wala msikae mbali. Alafu akaja akaandika, kwani nyie mnataka iwe vipi? Akamalizia kama hapo. Sasa swali limebaki kwa mashabiki zake. Yeye amesema kitu kinachokuja ni cha moto zaidi kuliko Sandra ile iliyopita ya Love Me Again. Kwa maana Sandra huku amebadilika kawa tofauti, Tina huku kabadilika, Suzy kabadilika, John kabadilika kabisa. Mashabiki wanaulizwa kwamba ni vipi mnataka series iwe ya muundo gani, series iwe inafanana vipi? Cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kuandika kupitia comment section hapo. Mimi napita na ujumbe hata wao pia wanataka kufahamu kwa kile ambacho mnakihitaji nyinyi kama mashabiki wa Love Me Again. So cha kufanya ni nini mtu wangu? Ni kusubscribe hapo chini and then tuende kwenye comment tueleze kwamba wewe unataka series iwe ya muundo gani, kwa sababu Sandra tayari amewapa option kwamba nyie ndo mtachagua series iwe na muundo gani, nyie ndo mtachagua series ipendwe vipi na series iende vipi na vipi na vipi. Kwa hiyo kile ambacho mtakichagua nyie ndicho ambacho sisi tutaweza kukifanyia kwenye kila kitu. Lakini miongoni mwa series ambayo imetajwa zaidi ni kwa series moja inaitwa Behind the Smile. Wanakuambia they say smile is a shield but what is hiding? Umeona? Kwa hiyo movie ambayo inakuja sasa hivi umeita Behind the Smile, japo hii movie inaonekana moja kwa moja ya Sandra anakuwa kwenye penzi zito na King. Achana ile penzi la Love Me Again lilikuwa linakuja linarudi linakuja, lakini ile sasa hivi inaonekana ni penzi zito kweli kweli. Je, ni hiko ambacho kitatokea ama la? Tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap. Mimi nitakujuza pale ambapo mtatangaza ni series gani, na pia andika maoni yako ili mradi tuweze kuwapatia waweze kufika moja kwa moja kwa kile ambacho wanataka kukifahamu na pia kile ambacho wanataka kukianzisha kwenye series yao mpya ndani ya Sandra Official. Sina la ziada. Hii ni Bongo Recap na kuomba sana usubscribe. See you next time. Ciao.